Bana, we ulishawahi kukaa kwa muda gani bila kwenda kuhudhuria katika nyumba ya ibada, kwa maana kwamba kwenda kanisani lakini pia kwenda msikitini? Wewe ushawahi kukaa kwa muda gani? So sikia hii hapa, msanii kutoka pale nchini Nigeria Davido, yeye ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake ya kwamba ameweza kukaa takribani miaka 3, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hajaweza kuhudhuria katika nyumba ya ibada kwa maana ya kanisani, lakini hapo jana aliweza kuelekea kanisani kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aliweza kupiga some picha, lakini akaweza kushare kwa mashabiki wake waweze kufahamu kwamba takribani miaka 3 ni umri wa mtoto kabisa huyo, ameshaanza na kutembea, hajakanyaga kanisani, lakini jana ameweza kukanyaga kanisani. You already know, ukiwa kama mdau wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania lakini pia duniani kote, pengine taswira ya Davido kuweza kupiga picha na kuweza kushare kwa mashabiki yake ni kama ameweza kuonyesha kwamba tayari ameshaweza kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo nyuma hakuwa akifanya hivyo takriban miaka 3. Je, wewe mdau wa muziki umeweza kuipokeaje na imeweza kutoa ishara gani kwako ukiwa kama mfuatiliaji wa muziki lakini pia mtu ambaye unaamini katika imani yako? Hii ni Best TV ambayo inakuletea updates mbalimbali kutoka hapa hapa nchini Tanzania. You already know. Unaweza ukacomment hapo chini mtazamo wako ili watu tuweze kufahamu, na utakuwa umetisha kinoma noma.